Vingi vya Zanzibar vikawa vina majina sana,
Janga hili linaweza kuepukika ikiwa tutawekeza katika lishe bora ya mama mjamzito.
yani picha inavyokwenda.
Katibu Mbeto akiwa katika ziara hiyo iliyoanzia shirika la utangazaji Zanzibar ZBC, kituo cha television, radio, shirika la magazeti ya serikali la Zanzibar Leo na vyombo vingine, amesema vyombo vya habari vina umuhimu wa kipekee katika maendeleo ya nchi na wananchi wake.
Sisi kama chama tawala ambacho ilani yetu inatekelezwa, tutajaribu yale ambayo tunasema ni changamoto yapo kwenye kituo chetu hichi, tutajitahidi kuwafikisha na angalau basi kwa asilimia angalau 40 basi apatiwe masuala, kwa sababu kuna vitu muhimu ambavyo vinatakiwa viwepo kama ni chombo cha habari cha umma. Manake sometimes sisi viongozi huwa tunakaa nje tunalaumu tu, kwa nini picha hamna, kwa nini live hamna? Kumbe kuna vitu vya msingi kabisa vinatakiwa viwepo hapo wavipate, ambapo wenzetu kwa sasa hawana.
Kaimu mkurugenzi wa shirika la utangazaji Zanzibar, Salum Ramadhan, amekishukuru Chama cha Mapinduzi kwa ziara hiyo ili kujua matatizo yanayovikabili vyombo vya habari na kupatiwa ufumbuzi.
Chama cha Mapinduzi ndio chama ambacho kinasimamia ilani. Kwa walichokifanya leo hapa ni kuja kuangalia utekelezaji wa ilani, wanasimamia ilani. Wamekuja kuangalia changamoto zetu ni zipi ambazo zinatukabili sisi kama ZBC. Kwa hiyo wamekuja hapa, tumeweza kushare nao changamoto zetu, tuna vitu gani ambavyo tunavihitaji na vitu gani ambavyo vipo vinatukwaza katika kazi zetu. Kwa hiyo tunashukuru sana na tuna matumaini yetu kwamba baada ya ziara hii tutaona labda mazuri ambayo yanakuja kwa shirika la utangazaji Zanzibar.
Viongozi wa vyombo vya habari wameeleza matatizo yaliyopo na kuomba serikali kupatiwa ufumbuzi. Nikiripoti Umul Kulthum Abdallah wa ZBC.